Takathur, asome vile vile sura At-Takathur. Hebu yatazama ya mambo yanavyokwenda, maana kuna baadhi ya mambo hata mtoto mdogo wa chuoni aliyefasiriwa Qur'ani Suratu Takathur ataona hapa kana upumbavu mkubwa unafika, ama Mayahudi kama wamefanya wao mambo haya kweli kweli wamewapata Waislamu wengi sana. Isikilize sura At-Takathur vile ilivyo, na halafu wewe uitumie kwa sala, iwe ndiyo unafanya baada ya kukosa na kutoa sadaka usiku ule, unaswali na unasoma sura At-Takathur. Pengine tafsiri yake haikueleweka vizuri, pengine labda imekuwa imeonekana neno takathur pale wingi ule, labda ndo anampelekea mtu kitu kingi, labda anadhania yeye, maana pale pametajwa takathur, kuongezeka na kuongezeka hakadha. Labda limechukuliwa neno na sauti ya mwanguko wa maneno, maana ndo tulivyo kwenye Qur'ani. Mwalimu wa chuoni maskini anasomesha watoto, mtoto kafika Suratul Bayina, lam yakuni alladhina kafaru, basi kuna sauti imeingia pale kuni, lam yakuni, yeye anasema kuni, na atamwambia mtoto akifika sura ile, lete mzigo wa kuni, hakadha. Na wazee wanahangaika majumbani huko, peleka ndo shafika lam yakuni, peleka ndo mwalimu huyo, radhi za mwalimu zikimpata itakuwa tabu, alafu aondoke na kitu huyo. Eh bwana, mpelekeni mzigo wa kuni mwalimu wake mtoto. Hakadha ni muanguko wa sauti namna kama hiyo, kufika mpaka kusema kila kitu chataka sababu yake, toa proof. Anasema mtu anna sababna almaa sabba. Huone kama Mungu amesema anna sababna almaa sabba, kwamba kila kitu chaelekea kwa sababu yake ndo kinakuwa. Wapi sababu kwa sini Kiarabu, na pale wapi sababu kwa sadi? Pale falyanzur linsanu ila taamihi, basi naangalie mwanadamu kwenye chakula chake, wapi kimetoka chakula. Anna ni sisi, Mwenyezi Mungu anasema sababna almaa, tumeyamimina maji. Pale sabba yasubu, sababna ni kumimina, sio sababu. Anna sababna almaa, tuliyamimina maji, sabba, kwa mmimino wa ajabu. Thumma shakakna alardha, kisha tukaipasua ardhi, shaqa, mpasua wa ajabu. Faambatna fiha habba, tukaotesha nafaka kuanzia chembe chembe, wa inaban, na miti kama mizabibu, wa qadhba, na mboga mboga, wa zaituna, na mizaituni. Alimradi aya ilikuwa iko vile. Mtu atakwambia anna sababna almaa sabba, pale ni sababu, kila kitu sababu yake basi. Na lam yakuni kule, peleka mzigo wa kuni. Ndo mwanamke mmoja alisema, huyu kishanitaka kuni mimi nipelekee, nishampelekea kuni mwalimu. Nikija nikifika Suratul Rahman nitaniambiaje huyu mie? Fabi ayi ala, atanambiaje? Na anafuata mwanguko wa sauti, atanambiaje? Hebu nde zangu mimi. Ndipo alipoambua kuweka mkuku huyo, kenda akakimbia chuoni. Maana kaiona Rahmani ile pale mbele inakuja, kaona hapa sisalimiki, sivuki. Hakadha. Sasa alhaakumut takathuru, isikilize sura hii ambayo imedanganywa, mtu kadanganywa ya kwamba maiti wako umtolee sadaka katika usiku wa mwanzo ule. Hukupata sadaka, inuka usali rakaa mbili bwana. Katika rakaa mbili zile unasoma alhamdu kila rakaa na ayatul kursiyu, pamoja na ayatul kursiyu na sura at-takathur, yani alhaakumut takathur. Mwenyezi Mungu anasema katika sura hii, kumekushughulisheni waja wangu kutafuta wingi wa mali, wingi wa watoto, wingi wa vyeo. Alhaakumut takathur hatta zurtumul makabira, mpaka mkafika kuyafikia makaburi, mshakufa, hamna mlolifanya la kheri. Nyinyi mlishughulikia dunia, ikawa dunia na nyinyi na nyinyi na dunia. Kalla, msifanye hivyo. Hakika ya mambo hamuijui. Huku kuna mambo makubwa, huku hakuna utani, huku hakuna baba yako, hakuna mama yako, huku hakuna mapendeleo. Saufa taalamuna, karibuni mtakuja kuijua hakika ya mambo ilivyo. Thumma kalla, kisha hapana, nakataza mara ya pili. Saufa taalamuna, mtakuja jua hakika ya mambo ilivyo. Kalla, hapana. Lau taalamuna ilma alyaqin, yalaiti kama mngelijua ujuzi wa yaqini, kama mnavyojua macho haya kuonea tungule, biringanyi, bamia, nipe hicho nipe hicho, shati, suruali, kiatu. Laiti mngetambua akhira kwa macho ya yaqini.
Ujuzi wa yakini. Lau taalamuna ilma alyaqin latarawunna aljahima, mimi nnaapa mtaiona jahannam. Sura kumtakia maiti wako hiyo. Thumma latarawunnaha, kisha mtaiona jahannamu hiyo, aina alyaqini, kwa jicho la yakini, jicho hasa la kuona kitu ukahakikisha hichi ni kitu fulani, hamna kini macho. Thumma latusalunna yawma idhin, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo, ani naimi, kutokana na neema zote, vipi mlizitumia. Uwezo ulikuwa nao, kila kitu ulikuwa nacho. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, je, hatujakupeni umri wa kutosha kukaa duniani, umri ambao angelikumbuka mwenye kutaka kukumbuka. Tulikupeni umri wa kutosha kabisa, hatukumpunja mtu, umri unatosha kabisa kapewa mtu. Wajaakumun nadhiru, na akaja muonyaji kukuonyeni. Msinambie hivi wala hivi leo, huko hakuna mambo ya uongo. Ati mtu ainuke aswali, asome sura hizi, sura Takathur hizo, alhakumu takathur ashara maratin, mara 10. Fa idha faragha, atapomaliza, qala, atasema hivi, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, sallaitu hadhihi salata, mimi mja wako nimeswali swala hii. Wataalamu, na wewe Mwenyezi Mungu unajua, ma aradtu, nilichokusudia mimi nakijua Mwenyezi Mungu, ma aradtu biha, nini mimi nimekusudia kwa sura hiyo au kwa swala hiyo. Basi nakwambia Allahumma ib'ath thawabaha, e Mwenyezi Mungu peleka thawabu zake basi, ila kabri fulani almayiti, kwenye kaburi la fulani maiti, mpelekee mpelekee mpelekee. Wapi? Anafanya mchezo, anafanya mambo ya maskhara mpaka kimfika kima cha maskhara kama hicho. Maskhara kiasi gani haya? Aliyekuwa anaijua faida ya Qur'ani hatotokezea kuliko mtume wa Mungu, hatotokezea abadan. Kufanya vitu kama hivi ina maana Muhammad alikuwa mmoja bakhili sana, mmoja mtu mchoyo sana, mmoja mtu hapendi watu hata kidogo. Qur'ani faida yote hii ya kumfundisha mtu, ama alikuwa mtu mbaya, ndiyo maana yake. Na mtume anajinasibu kwa kujinata, anasema ana mimi aula bilmu'minina min anfusihim, ndiye wa mwanzo bora zaidi kushughulika na haja za waumini kuliko nafsi zao wenyewe. Kama unajipenda kiasi chochote, basi mtume wako kakuzidi kukupenda, na ndiyo maana amekushughulikia sana kukuongoza, na Mola wake akampa nishani maalum ya mapenzi hayo kwetu sisi na kutuongoza pale aliposema laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume anaotokana na nafsi zenu, bin Adam mwenzenu. Sifa yake mtume huyo, azizun alaihi ma anittum, kwake yeye ni mateso makubwa kila linalokutabisheni. Itakuwaje mtume ajue mtu atapata hatari ya moto wa Jahannam, kisha kwa sifa hii amwachie ovyo, asimjulishe faida ya Qur'ani, kwamba kuna sura At-Takathur mara 10 zikisoma kwenye swala baada ya kufa kwake, na alhamdu ikisomwa na al-Kursiyu, basi na mtu thawabu zake nzito nyingi sana. Nadhani hii takathuru hii wao waliona ni wingi huu unaopatikana katika kusoma sura ile labda. Kumbe Mwenyezi Mungu anawauliza na wahoji viumbe, ala alhakum takathuru, nyinyi kumekushughulikeni duniani kutafuta wingi wa mapato tu, hata zurtumul maqabira, mpaka mlifika kuyazuru makaburi na hamna mlilolifanya. Manake kalla, hapana, hivyo msifanye, zindukaneni. Kwa hivyo mtume wa Mungu ndo aliokuwa akijua zaidi faida ya Qur'ani. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, alikuwa na pupa juu yenu, ana pupa haraka haraka ili wema ukufikieni, hataki kuchelewa. Mtume alikuwa si mzembe hata kidogo katika jambo lenye kuwapatia faida Waislamu. Tena isitoshe, bilmu'minina, kwa waumini mtume huyo raufun, ni mpole, rahim, mwenye kuwaonea huruma. Kachukua sifa mbili miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio Ar-Rauf, Mwenyezi Mungu ndio Rahim. Basi Mwenyezi Mungu amemvika mtume wake ana sifa zile.
Kisha Mwenyezi Mungu yeye pia akasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Kaanza Mwenyezi Mungu kusema vile, mtume akaja akasadikisha. Mtume wa Mungu ndo bora zaidi yeye mwanzo kabisa kushughulikia waumini kuliko nafsi zao. Katika hayo mtume akasema, atakayekufa sasa na akaacha deni, basi deni hilo liletwe kwangu mimi, na kama kaacha watoto mayatima, mayatima hao hana vya kuwafanya, na waletwe kwangu mimi, mimi ndo nitakayeshughulika na mayatima na deni lake nitalipa mimi. Ama kama kaacha kitu mali na watoto wanao ndugu zake, basi hiyo mali ni kwa ajili ya warithi wake, deni lake nitalipa mimi. Hizo ni siku ambazo mtume kishapata baitil mali ya kutosha kabisa. Mtu kama huyo ameelekea huyo kwamba Qur'ani asijue faida yake, na kateremshiwa hasa kitabu hicho kuwaongoza watu, ilielekea kwamba hajui faida ya Qur'ani, waje wajue watu wengine kwamba utakapomswali maiti wako kishakufa unainuka unaswali wewe kwa sura kadha sura kadha sura kadha mara 10 mara ngapi, iwe mtume wa Mungu yuko nyuma, katokea mtu kumpita. Hayo kwa hakika ni mambo mustahil, haiwezekani kabisa.